Do mean punch. Karate nayo ni fist, inatumia mambo na ngumi. So taekwondo ni vyenye wameconcentrate na mguu sana. Karate wameconcentrate na mguu, 50% ni mguu, 50% ni mkono. Yeah. It's 50-50. Yeah.
So teaching za karate ni tofauti na teaching za taekwondo.
Basics in the same.
So tofauti na kuanga wapi?
Tofauti ni hizo demonstration. Lakini basics zote ni the same. Juu punches, juu unaona kama for example if I can do induction, juu unaona kama tuseme ni basics. Tuseme ni basics, ni basics za karate, si una ni stance ndio?
Unaweza onyesha?
So ikiwa ni punch wanaanza 1 2, hizo zi single punch, unaona? So ikiwa ni taekwondo watasema, ikiwa ni tuseme hiyo ni single punch, so tunaenda kwa double punch 1 2, unaona? 1 2, so triple punch 1 2, unaona? So taekwondo watasema taekwondo, taekwondo, unaona? Taekwondo, alafu taekwondo, unaona? Taekwondo. So zote the same. Martial art ni the same. Kicks ni the same pia. Juu kuna hii, unaona? Pia kwa taekwondo kuna zote ni the same. Zote martial art ni the same. Hakuna tofauti ya taekwondo, boxing, zote ni the same. Techniques ndio tofauti. Yeah.
Na kando na hayo, tunapozungumzia kuhusiana na huyu training ya karate inakuanga ipi?
Training ya karate, okay, martial art zote ni passion. Lazima ukuwe na passion na ukuwe na lengo yako kwa nini unafanya hizo vitu. Yeah. Sasa huwezi ukasema okay, kuna mtu ana train, okay, wacha nikuambie example. Kuna mtu ana train for sport. Kuna mtu ata train for self defense. Kuna mtu ata train just akuwe fit tu. So kuna depend una train kwa nini?
Na kama nimekusudia kukuja kwa train na mtu amekwambia kwamba nimekuja for self defense, unamwambia nini?
Eh, nitakupea self defense. Juu kuna bado kuna ile street for self defense, karate ya streeting, street fighting, so self defense ziko. Na kuna na train for hiyo sport. So ukitaka for self defense kuna hiyo class nitakupea bado. Yeah.
Na labda we mwenyewe hiyo safari umekuja, umekuwa kwenye mashindano tofauti tofauti ya karate hapo nchini.
Juu okay, 2010 to 2013 nilikuwa nachezea Torofu Engineers Battalion huko kambi ya jeshi Thika. Nilikuwa nawachezea. Bado nimechezea Amboseli Institute. Hii, nimecheza na nimekuwa training huko. Nimecheza tofauti tofauti. Yeah. Pia mimi mwenyewe nilikuwa nacheza hizo sport kabla nifike hapa. Naenda game, ukigrade belt unaenda game, ukigrade belt unaenda game. Yeah.
So kwako ulianza na age gani?
Nilianza na 20 years.
Manake tumepia naambiwa kwamba hii kitu mtu kama mimi siwezi kuja nijifunze karate kwa sababu ya ukuaji, umri pia ina muhimu sana. Je, wewe advice yako kwa mtu ambaye anataka kuanza karate, ungemuadvise aanze wapi?
Karate kila mtu anaweza anzia. Hakuna mtu aweze
Yaani ile umri bora.
hata akiwa mdogo. Kama sasa hivi watoto wangu wako 5 years na wana train. Hata ukiwa mzee bado una train. Juu ni ile fitness tu utafanya. Unajua ukiwa mzee sasa utatrain self defense na basics za na nini na fitness ya mwili. Lakini sasa ukiwa kijana unaweza train for sport na self defense na fitness. Yeah.
Na unapozungumzia hiyo sasa kwenye kuhusiana na safari nzima, wewe sasa ni mkufunzi. Sasa wewe unafunza wapi?
Sasa hii nafunza club, lakini for the time being ni juu nilikuwa chef bado. Nilikuwa nimeacha hizo sports sana. Nikaingilia mambo na catering kiasi. Yeah. Juu martial arts sahii Kenya yani watu hawajaichukulia vile na ile uzito. Inakuwa ni challenge sana. Hata ukiwa coach ama ukiwa nini, iko challenge ya fedha. Eh, juu uko na familia na wanataka basics needs, unaona hailipi vile. Yeah.
Ushawahi fikiria kwenda mataifa mengine labda kupractice huko?
Nimeshaisikia lakini connection ndio inaleta shida.
Kwa hapo wanakuwatch kabisa. Lakini mtu anapokuwa ku set up zile martial ni vifaa ni vigani vya kuzingatia, vitu za kununua?
Kuna hizi za kicking, hizi za punching, unaona? Hizi gym lazima ikuwe na hizo punching, hizo kicking, hizo nini, hizo gloves za kuvaa kwa mkono mkienda kwa sport hakuna. So ni wewe unabidi wewe mwenyewe utoe fedha zako uende ununue hizo vitu. So inakuwa ni challenge. Yeah.
Na labda kuhusiana na wewe unafunza sasa, so unafunza rika yote?
Mimi nafunzaga rika lote. Yeah.
Na mtu anapokuwa anakuja kufunza, wale mawaidha ambao unampatia ni yapi ya kwanza?
First of all, okay, kwangu mawaidha ya kwanza lazima uache drugs.
Unaona? Juu hauwezi uka train na bado uko kwa drug. Hiyo inakuwaga ni ngumu kutrain mtu. Second thing, usitrain juu ya vita, kwenda kupigana kwa street. Ikuwa ni ile self defense na ile self discipline, juu martial art yote inataka iwe ni gani gani, inataka ukuwe na discipline. Uwe ni discipline. Then lazima ukule vizuri. Yeah.
Hapo kwa kukula chakula ni kipi?
Unafaa kuwa na protein,
Hiyo ni samaki.
samaki, hizo vitu za protein, njugu, maharagwe.
Lakini ukiangalia watu wengi hawezi mudu hiyo gharama ya samaki, maharage, na lazima ukule regularly.
Okay, si lazima ati ukuwe na kukula, inataka tu kuna hizi mboga mboga, unaona? Hizi masukuma, hizi mboga, hizi vitamins, hizi sagaa, hizi managu, unaona hizo si ati ni expensive.
Watu wakule mboga mboga, back to basics.
Mboga mboga, alafu ukule ukunywe maji mingi, alafu ukule fruits. Yeah. Protein si lazima ati uende ununue nyama. Kunaweza kula hizo maharagwe. So maharagwe zinauzwa kwa street hizo za bao, za tati unakula. Ile yani ile chakula yote yako ikuwe na balanced diet. Yeah.
Ulipokuwa kwenye kambi ya jeshi ukiwa trainia, hali ilikuwaje?
Ilikuwa gumu.